Karibu sana mtazamaji kwa channel hapa Constable Kenya TV. Make sure na subscribe na share ndo wa kwanza kutazama video zetu zingine. Na Nepal basi ameshtua ulimwengu pale ambapo aliamua kuandamana, na kuandamana kwa Nepal basi walikuwa wamechoka na ufisadi wa serikali yao. Naam, basi kuna picha tofauti tofauti za watoto wa waheshimiwa ambao walikuwa wanatupa ama wanapeperushwa kwa mitandao wakitembea na Lamborghini, wakienda kwa hoteli kubwa kubwa tofauti tofauti, na pia viongozi wenyewe pia ikiwemo Prime Minister walikuwa ni wafisadi ambao walikuwa wanaonekana wakitravel nchi nje za nchi tofauti tofauti, na viongozi tofauti tofauti pia nao wakitravel, lakini walikuwa wanatumia pesa za umma, pesa za Wanepal ambao wanasema wao wanafanya kazi, wanalipa, vitu viko juu, lakini ushuru pia nao umekuwa juu, lakini wao maendeleo hawayaoni kabisa, na maisha yamezidi kuwa magumu. Basi naam, walikuwa wanapeperusha Wanepali wenyewe ama Gen Z walikuwa wanapeperusha ufisadi huo unaoendelea pande za Nepal kwenye mitandao ikiwemo Facebook, Twitter ama X na WhatsApp groups na wapi kwa mitandao social media zote, lakini serikali ikajua kuwa basi hapa ni siri zetu zinajulikana kwa sababu ya mitandao, na basi wakakuja na solution na wakasema ya kuwa watafunga mitandao yote. Naam, basi chanzo chengine cha wana Gen Z kuandamana basi ilikuwa ni sababu ya kufungwa hizo social media ambao ilikuwa ni kama mitandao takriban saba hivi ikiwemo Facebook, Twitter, YouTube pia ilikuwa imefungwa, WhatsApp pia nayo ilikuwa ni shida, na Instagram pia nayo ilikuwa imefungwa. Naam, basi kufungwa kwa mitandao hii basi maGen Z wakasema enough is enough, hii sasa imekuwa zaidi, manake hii ndo njia yetu ya sisi kupaza sauti, na pia tulikuwa tunasopoa ama tunatoa siri za viongozi vile wanavyofanya kwa nchi yetu, lakini wameamua hata kufunga mpaka hii, basi wacha tuandamane. Wameandamana ama waliandamana, na maandamano basi yameshtua watu wengi, manake au sasa ya kuwa maandamano hivi majuzi yalikuwa pande za Kenya, pande za Indonesia, pande za Bangladesh na kwingineko. Kama nchi nne hivi zimekuwa na maandamano makubwa sana ambayo lakini haikuwa zaidi ya hii, manake hii walichoma mpaka parliament, wakachoma mpaka nyumba za waheshimiwa na mpaka prime minister, basi bibi yake amechoma mpaka hadi kuaga. Naam, imekuwa tabu sana. Hizi hapa video na kuwekea za Nepal direct, na pia kuna watu kadhaa kadhaa ambao walikuwa wanaongelea kuhusiana na swala la Nepal. Make sure unatizama, lakini kabla hujamaliza basi nakuomba ukaweze kusubscribe, ukaweze kuwa kwanza kutizama video zetu zingine, na pale kwa comment section nakuomba ukaweze kuweka comment yako kuhusiana na swala hili la Nepal. Hii inakuletea true picture ya kuwa basi uongozi mbaya unaweza kusababisha nchi kuanguka mara moja, ama wewe kama ni kiongozi na ni mfisadi, basi haifai kufanya hivyo, manake chako kimotoni, anytime unaweza kusababisha nchi ikiweza kugeuzwa mara moja na wanajeshi na polisi, basi kwa wananchi si chochote kabisa. Naam, tizama video hizi za Nepal, lakini usisahau kusubscribe ndio kuweza kuwa kwanza kutizama video zetu zingine.
Woi, cair, cair. Woi.
Salah bapak pegawean nih, pet nih.
Tahu. Woi, TV, woi.
500 lelang.
Ya.
Milik rakyat, milik rakyat, milik rakyat.
Woi. Penjarahan. Cair, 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 cair. Cair, cair. Cair. Woi. Cair salonnya itu.
Hope you are watching our fellow Kenyans from Nepal. Hope you are watching them. Hope you are very busy with your eyes watching the fellow Kenyans who are in Nepal. I didn't say people from Nepal. I say fellow Kenyans from Nepal. Hope you are watching them nicely. Yeah, take your time and watch those fellow Kenyans from Nepal, what they are doing, their reaction, whatever they are doing. Eh? Hope you are watching. Hope you are watching our fellow Kenyans from Nepal. Let's appreciate their good job. Eh? Let's appreciate their good job. Yeah, let's appreciate our fellow Kenyans From Nepal.
Mazima.
Good job.
Hapana guys, umeona hiyo kitu Nepal wamefanya? Ma Gen Z bana, wife wa prime minister bana, wame mob justice mpaka ameenda kwa mchanga. Prime minister mwenyewe finance. Okay, tunajua Gen Z wa Kenya tulianzanga history ya protest zingine yenye tukikataa tumekataa. Sawa, hiyo nayo inajulikana, the origin ni Kenya. But Kenyans hawana hiyo example. If you can remember, wakati tulifanya protest, kuna mhesh tulisaidia, like tulisaidia vitu inaendelea. I believe alikuwa, was it, there is a mhesh, I don't know if anatumia wheelchair, if I'm not wrong, yes, tulimsaidia. That is the Kenyan Gen Z is like, we say we want to agree but we are not here to kill you because you have disagreed. Ah, hiyo ya Nepal, no, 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 msisifu Gen Z wa Kenya ndio walileta hiyo story. Hapana, really?
Gen Zs burned parliament in Nepal. They also burned the home of their Prime Minister Sharma Oli during a protest against corrupt leaders, and they also burned the homes of other politicians as well. The youths went to the streets on Monday to protest against corrupt politicians and against a social media ban. The government had banned all social media platforms, including YouTube, X, and TikTok, because they had not registered with the government. The police officers were dispersing the youths using water cannons, tear gas, rubber bullets, and even live bullets. And in the process, 19 people were killed and hundreds were injured. While fighting against corruption, the youths torched important government buildings, and in the process, Prime Minister Sharma Oli resigned. This was not enough for the youths. They took the finance minister in their country, they beat him up, and they forced him to go into a river. There are allegations that the police officers unalived some school-going children and that they also stormed into people's homes last night and sexually assaulted the women. These are some of the placards from the protest. No need of earthquake, corruption shakes Nepal every day. Wake up Nepal, your luxury, our misery. Hashtag stop corruption. Gen Z against corruption and nepotism. No more Nepo babies, we demand for opportunities. Social media ban is silencing our voices.
Mtazamaji, kwa wale ambao mko kwenye mtandao ama kwa wale ambao mmefanikiwa leo kuangalia taarifa za habari kwenye vyombo mbalimbali, mmeweza kuona kwamba nchi ambayo inafahamika kama Nepal, nchi ya Nepal sasa hivi tunapozungumza, rais ameweza kujiuzulu, katibu mkuu ameweza kujiuzulu, mawaziri wameweza kujiuzulu, bunge limeweza kuchomwa moto pale, na pia nyumba ya aliyekuwa waziri mkuu imeweza pia kuchomwa moto na mke wake ameweza kuchomekea pale ndani, kwa sababu wananchi ama vijana wa Gen Z pale Nepal wameweza kuandamana na kupelekea vijana 19 kuweza kuuawa na watu zaidi ya 300 kuweza kupata majeraha mbalimbali ambapo wanapokea matibabu kwenye hospitali. Sababu kubwa ni kwamba serikali iliweza kufutilia mbali social medias, aina ya social media saba ikiwemo Facebook, X ama Twitter na pia inaitwaje, mitandao ya kijamii nafikiri mnaifahamu. Kuna Facebook, kuna Twitter, kuna ama Twitter inafahamika pia kama X. Wakaweza pia kufutilia mbali WhatsApp, na unajua sasa ukifutilia mbali WhatsApp hapo utakuwa umeumiza watu zaidi, manake watu wengi sana, idadi kubwa ya watu siku hizi wanatumia WhatsApp kwa mawasiliano yao na hapa na pale, manake hata ukitaka kupiga simu kwa gharama ya chini zaidi ni kutumia WhatsApp. Kwa hivyo serikali ikaweza kuban hizo social media platforms kwa sababu wananchi walikuwa wanazitumia sana kuinyoshea kidole cha lawama serikali kuhusiana na utendakazi mbovu, ufisadi na pia kuweza kuwafinyilia watu, na ajira pia haikuweza kupatikana pale, na kazi mingi zilikuwa zinapeanwa kufuatilia na mambo na ukabila ama nepotism pale.
Nataka pia kwa wale ambao hawafahamu ni Nepal inapatikana wapi. Nepal inapatikana kwenye continent ya Asia pale ambao imepakana na China pamoja na India na watu wengi ambao wako pale. Okay, Nepal is a low income country, sio nchi ambayo imeendelea sana kama majirani yake kama pale India na China, lakini ni nchi ambayo inajaribu kujilea, na nchi kama hizi ambazo zinajaribu kujilea unapatanga kwa mara mingi viongozi wao ndio huwa wako corrupt sana. Kwa hivyo ni mbona nikazungumzia historia ama mbona nimezungumzia mambo ya Nepal? Kwa sababu kile ambacho kimeweza kujiri pale Nepal kilikuwa karibu kujiri hapa nchini Kenya. Mwaka wa 2024 pale mwezi wa 6 tuliweza kushuhudia vijana wa Gen Z wakiweza kuandamana kwa hali ya juu, wakaingia pale parliament na pia wakaweza kuweka moto pale parliament na pia wakaweza kuweka moto pale City Hall, na lakini haikuweza kuchomeka kwa sababu ile response team iliweza kukimbia pale na ikaweza kufanya. Kwa hivyo ni onyo kubwa sana kwa viongozi ama kiongozi yeyote ambaye ako mamlakani anafikiria ya kwamba ukiwa pale uko na jeshi, uko na polisi, uko na intelligence, uko na NIS, sasa wewe umeshaweza wananchi, hakuna kitu wananchi wanaweza kukufanyia. La hasha. Ikifika mahali ambapo wananchi wa Kenya waone kwamba mambo yameharibika, mambo hayaendi vile inahitajika, huenda maandamano yakarejelea tena. Hatuombi kwamba maandamano yaweze kurejea, lakini na hakuna mwananchi hata mmoja ambaye huwa anaunga mkono maandamano, lakini maandamano mara mingi huweza kutokea kwa sababu serikali huwa haisikilizi wananchi. Serikali huwa unapata viongozi wa serikali wanajipiga kifua, wanaiba mali. Kama sasa hivi angalia, unapata viongozi hapa wa serikali hapa nchini Kenya, mtu anavaa saa ya milioni 1, mtu anasema ana post Facebook kama Instagram anasema amenunua gari ya milioni 40, na mtu ambaye amenunua gari ya milioni 40 mshahara wake ni nusu milioni. Kwa hivyo inamaanisha kwamba ukitaka kununua gari ya milioni 40, mshahara kama ni nusu milioni, inamaanisha kwa mwaka mzima atakuwa amepokea mshahara wa shilingi milioni 6. Kwa hivyo atafanya kazi miaka ngapi ndio aweze kununua hiyo gari? So unapata kwamba pesa kama zile mingi huwa ni pesa za wizi. Kwa hivyo tunajaribu kuambia viongozi wa Kenya, msione kwamba wakati mlitengeneza broad based government sasa mmeweza wananchi, mnaweza mkafanya vile mnataka. Hapana, fanyia wananchi kazi vile wanataka kulingana na mujibu wa sheria. Mkishindwa kufanya kazi vile wananchi wana expect mfanye kazi, msistaajabu wakati siku moja nchi ya Kenya itafika mahali Nepal imeweza kufika. Na ukumbuke kwamba hakuna nguvu kubwa zaidi duniani kuliko nguvu ya wananchi. Achana na wanajeshi na polisi na intelligence. Hao watu pia ni binadamu, wako na familia, watoto wao pia wako kwa hizi maandamano. Kwa hivyo ikifika mahali waone kwamba mambo yameharibika, watatulia, wangoje wananchi wafanye kazi. Kwa hivyo tunawaombea sana nchi ya Nepal waweze kupata amani na waweze kuform serikali mpya. Na sisi pia Kenya tunaomba kwamba tuweze kupata viongozi waweze kufanya kazi ambayo inafaa, na iwapo hawataweza kufanya kazi ambayo inafaa, ikifika mwaka wa 2027 tuweze kuwaibisha wote kwenye ballot, kuanzia rais mpaka wadogo wake. Asante sana, mimi ni Mheshimiwa Don Rogers Kirochi.
Cheki hii video, huyu ni Prime Minister wa Nepal na bibi yake wanapigwa VVIP treatment pale ho China. Hii tu ni last week mtu wangu, na leo ameresign, bibi yake amechomwa. Ndio sasa ujue terms and conditions wanga zinaanza change rapidly. Leo uko hivi sijui ni nini unafinya raia, unakuja unageuziwa. Hakuna kitu permanent kwa hii dunia, we ishi ukijua hivyo. Na si ati nini. Yo, hii mnacheki hizo video za Nepal. Sijui kama una hizo video za Nepal manze. Finance minister anatolewa trrr kwa mto msee. Ala mabare mabare, cheki. Kitu kai ikajafanyika Kenya. Mimi na kama niachie tu Oscar Sudi msee. Huyo tu msee, niacheni tu Oscar Sudi, ni mimi na yeye, ni mimi na yeye. Unaweza kuchagulia nani unakaa uachiwe. Unacheki? Siku rahisi. Yani Gen Z wa Kenya ndio walianza protest, lakini maGen Z wa nchi zingine ndio wanamaliza visanga. Umecheki?
Mimi bora tu niachie tu Sudi mtu wangu ni hapa kwa hapa, usitake jua.
Constable Kenya